Haya. Asante sana Mr. Speaker.
Ruto ni 145 years.
Najua sijui kutumia kabisa. Sasa nashindwa hapa ndio inakatwa hapo.
Almost Jakababa or 1 hour.
1 hour.
Mimi pia nitaanza na wakora. Nitaleta wakora wale wenye wameungana na Matiang'i, au wote ni wakora.
Yes. Ni wakora.
Rigathi Gachagua anaunga Matiang'i. Huyu mwenye amekula Raila, amekula Azimio, akimaliza huyu nani?
Kalonzo.
Oh.
Oh. Karua.
Martha Karua akadanganya Raila, ameungana na Matiang'i. Haya, huyu wa Jubilee.
Akakula mpaka Kibaki.
Oh, anaitwa nani?
Kioni.
Jeremiah Kioni, wameungana.
Akakula mpaka Kibaki.
Hiyo timu yoyote yenye imeungana inataka kutoa William Samoei Ruto, au wote ni wakora.
Na hakuna mahali wanaenda.
Matiang'i ungekuja na bwana toka hapa. Sasa ukiongea nilikuwa nimesimama pale.
Bana wewe umuongee kama nani Omosh.
Siongei.
Mzee tubazuie pale.
Unajua ukiongea nilikuwa nimesimama pale.
Hataki kusimama.
Siongei.
Hataki kusimama hapo, simama pale.
Na si anaongea ama.
Simama pale.
Na pia wewe unaongea.
Wewe bwana, simama pale.
Omosh wewe. Omosh wewe. Wewe. Dog watch point.
Ndio. Oh, Mr. Speaker, oh, Wakenya sio wajinga. Na hata kama Ruto ni mbaya, lakini kusema tu kweli bila uongo, Matiang'i hiyo ni project, ni watu wa Mount Kenya. Hiyo ni ukweli yenye iko. Juu kulingana venye mahali walikuwa wageni yenye Matiang'i alikuwa nayo wote wakora ni watu wa Mount Kenya. Na hao watu ndio walifanya Raila Amolo Odinga. Na hao tu ndio waleta William Samoei Ruto.
Na Uhuru Kenyatta.
Mr. Speaker, hawa watu ndio waleta Ruto. Hata sasa hawa watu ndio wanatuambia Ruto ni mbaya, ati walete Matiang'i akuwa president ya Kenya.
Basi tunakuongelea.
Kwani sisi ni wajinga? Matiang'i akisimama na akili yake tunasema bado yeye Matiang'i akisimama president ni yeye amesimama, lakini Matiang'i anasukumwa.
Bwana iko ita jona ipe jitu kiwinyi.
Anasukumwa.
Ni project.
Ni simu yako.
Na hii nakwambia free.
Wewe ni mtu wa media.
Oh, kusema tu kweli watu nao wamechoka na Ruto.
Wewe ni mtu wa media.
Hiyo nazo tusidanganyane.
Tulia, wewe ni mtu wa media. Bwana, wacha kuleta kifua bwana.
No,
Wewe ni mtu wa media, tulia, wewe ni mtu wa media.
Nini nani?
William Samoei Ruto
Bwana ingama jamii.
Wewe nini nani? Kawala nini mbaya?
Huyu jamaa namuuliza ni mtu wa media ananiongelesha ujinga. Wewe ni mtu wa media.
bana, mbona mimi nikiongea ndo vitu ni mingi.
Mbona bwana mwache kuendelea hapa mtu mwingine.
Bwana, tulia, tulia. Bwana, wewe si mtu wa media. Usirekodi hapa. Kama unataka tukosane usirekodi hapa.
Gachagua ni mkabila.
Usirekodi hapa, usirekodi hapa.
Achana nayo.
Matiang'i ni mkabila.
Mwache Jasoba, relax.
Achana nayo. Kawala achana simu. Achana simu.
Jasoba, relax.
Si tulia, achana simu.
Una rekodi aje?
Wewe hii simu ni ya nani?
Hii simu ya
Jacaranda.
Rudia tena Omosh.
Oh,
Anza fresh umu.
sijui nitaanza, sijui nitaendelea.
Anza anza, tumekupatia nafasi, ongea.
Utaanza. Utaanza.
Na mahali nilianza ninajua hapo. Oh, Matiang'i wewe sio mbaya sana, lakini wenye wako uko nayo ni wakora, hatuwataki.
More important. More than individual.
So kutoa William Samoei Ruto, mimi najua vizuri Wakenya wanaumia, lakini hawa watu wa Mount Kenya ni nyinyi mulete William Samoei Ruto, na tukisema ni chuki, hata tuweke chuki, oh, naye tutapiga kura ya machungu, tutapigia Ruto kura mingi zaidi, na anajua nikiumia, Omosa akiumia, Kikuyu ataumia, Mkisii ataumia, Mkale ataumia, kila mtu anafanya nini? Ataumia. Baadaye Kenya naye ni mbaya, maisha iko juu na tuwezi ongea, tuko serikali ya muungano, na hii nasema tu bila uoga. Oh, 2027 2027
Kibaki tulikuwa tunakula. Ya Uhuru tulikuwa tunakula.
msifikirie itakuwa rahisi venye mnafikiria. 2027, oh, 27 hakuna mtu mjinga Kenya. Ikifika 2027 hatutaambiwa.
Tutaamua.
2027 hatutaambiwa.
Tutaamua.
Omosh, kuna member kuna swali kwako. Kuja ulize swali.
Swali kwa ndugu yangu. Swali kwa ndugu yangu ni hili. Wakati unasema maisha imekuwa mbaya, kila kitu imekuwa mbaya, na ile timu iko pale nyuma pia ni mbaya. Tunataka utuambie sasa vile kila kitu ni mbaya, tungependelea utueleze tuende wapi, juu ni lazima ukuwe na msimamo mmoja, huwezi kuwa pande zote mbili.
Asante sana member. Nimekuambia vizuri, mimi kama Mose akababa 1 hour sikupigia Ruto kura. Mimi nilipigia Raila Amolo Odinga kura. Tuliambia tu Raila aliuza sera zake. Wakenya wakafanya nini? Wakasikia. Uhuru na Ruto wakakuja. Uhuru akaombea Raila kura hadi na Kikuyu kwa lugha yao. Wakasema Raila Amolo Odinga ni mwenda wazimu,
Mwendekele moto huyo. Omoto mweka.
aende Bondo.
Mwendekele moto huyo.
Wakasema kuliko Raila Amolo Odinga afadhali, kuliko Raila Amolo Odinga afadhali William Samoei, afadhali William Samoei Ruto.
Omoto weka. Akwereza serikali.
Wakamweka kwa kiti. Hawakumjua Ruto ni Ruto tu. Hawakuangalia serikali ya Moi. Hao waliangalia tumbo yao.
Na biashara yao.
Hawakujua Ruto atageuka. Ruto bila hao. Sasa walikuleta. Wakasema si uchawi ni maombi. Wakasema president ni ndugu ya Yesu. Toka nitoke. Wakasema basi tumepata president ndugu ya Yesu. Wakenya wanasikia vizuri. Na nyinyi ndio mnaumia hapa. Sisi tumekuwa upinzani miaka zote. Kuna kitu tumepata. Ati Raila kiongoza serikali, ati hiyo serikali itaanguka. Baba Raila Odinga raundi hata anguka nayo. Hata ikianguka tunaanguka nayo. Moi kaenda akawacha. Kibaki akaenda, hakuna maandamano. KUMBAFU Nyinyi. Uhuru pia akaenda. Ati sasa Uhuru ameungana, Uhuru amechukua Matiang'i. Hata tuone makosa ya William Samoei Ruto ni sawa, maisha iko juu. Na ni ya kila mtu. Si watu wa Kenya peke yao. Nilisanga baka kwa kina William Ruto wakale walilia jana. Watu wao wanakufa. Hii mzigo ni yenyu. Mzigo ni yenyu. Nyinyi mlileta hapa hii mzigo. William Samoei Ruto wenye walikupigia kwa watu wa Mount Kenya. Wameungana tena ati sasa Ruto aende walete Matiang'i. Nakwambia free leo. Serikali imekuja 2032. Ruto naye mzoea ataiba. Ruto naye umpigie usimpigie ataiba.
Sasa iba atapishwa. Atapishwa.
Si tunaongea kwa ubaya. After 2027 watu Mount Kenya wanajua Matiang'i ni weak. Matiang'i ni weak. Wakenya wataki mtu hivi hivi. Hata Raila angekuwa president sasa sijui tungekuwa aje. Mkenya anataka mtu kichwa ngumu. So hatuwezi sisi hatutumiki ati oh, ati Ruto ni mbaya, endeni muamuke mpige kura. Uhuru alitudanganya hapa, msipige kura, msachukua. Hatukwenda kupiga kura kidogo tu, rally namba 2 hadi leo. Hadi sasa Matiang'i ni mzuri, maybe mtu mwingine, lakini sio Matiang'i. Mtu mwingine asimame na akili yake, si aletwe.
Ama apewe.
Matiang'i ni project ya watu wa Mount Kenya na vile hatujui. Anasema tuseme Mount Kenya na Wakisii wapige kura, wanaweza peleka Ruto nyumbani.
Sasa 800,000 capacity population.
Jata bi uwe ni uo. Awe ni uo.
Ah, Omosh, huwezi maliza hivyo.
Si ulishaongea usiku.
Bwana usiku anasumbua bana.
Tumekupea time ukaongea. Hautakuwa unaongea sasa. Kama Omosh amekataa usimame hapo, acha. Si tume.